Hii tumesubiri kwa muda mrefu na tunamshukuru Mungu leo tumefika salama na tupo tayari kwa ajili ya harusi yetu. Kama hivyo Mungu ametujalia, tunaendelea vizuri.
Kanisani pale padri labda ameongea maneno mengi sana ya kubariki, lakini neno gani ambalo tuseme kwamba umeondoka nalo katika siku hii ya leo ndoa?
Kulikuwa na mafunzo mengi, lakini somo kubwa leo lilikuwa ni kuishi kwa kusamehana, kuishi kwa kuvumiliana, kwa sababu ndoa ina changamoto nyingi, ina uvumilivu mwingi, ina kusameheana kwingi na kupendana kwingi. Kimsingi ni kuishi tofauti kama ulivyokuwa bachelor, ulivyokuwa unaishi, na sasa hivi umeingia katika ndoa unaishi tofauti. Kwa hiyo ni vitu vili tofauti. Maisha ya bachelor na maisha ya ndoa ni tofauti.
Sawa, tuhamie na kwa mama hapa. Mama, hatujakutenga, tupo na wewe. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
How do you feel baada ya sasa hivi maandalizi, ndoa tayari, mke rasmi wa Bwana Davis, unajisikiaje sasa?
Najisikia furaha sana.
Unaweza kutuambia labda uchumba ulidumu kwa muda gani?
Uchumba ulidumu takriban mwaka na miezi kadhaa.
Hapa tuwe mkweli, uwe mkweli tu. Kati yako na Bwana Davis, ni nani ambaye alianza kuongelea masuala ya ndoa?
Bwana Davis.
Ndiye alianza kuambia kama nataka kukuoa?
Ndio.
Kabisa. Na wewe mara ya kwanza nakwambia ulifikiriaje labda wafu ukasemaje?
Kabisa. Mara ya kwanza kabisa nilifikiria ananidanganya. So unajua vijana wana mambo mengi sana, kwa hiyo akikwambia ndo wale wale.
Unamwona kama Hivi outing yako kubwa ukasema hii aliyowahi kunitoa Bwana Davis ilikuwa ni kubwa. Picnic fulani hivi kubwa ilikuwa.
Ili siku moja tu tulienda sehemu fulani nikaenjoy, nikasema kama anakuja hivi.
Hivi Bwana Davis, tuseme kwamba katika kumpata Elizabeth ugumu gani labda ulikuwa umeupitia ndugu yangu? Na maana tunapitiaga maswaibu mengi.
Kikubwa ni hiyo kujua kwamba kweli ndo huyu, kwa sababu ukitaka kuoa unakuwa na vigezo, unakuwa na vitu vyako unavyovitaka. Kwa hiyo unafanya nawe majaribio kidogo kujua hivi, je, huyu ndo mtu ninayemtaka? Je, kwa vigezo hivi na hivi anafika? Kwa hiyo kuna vigezo niliangalia, kuna vitu nilijaribu, kuna majaribio kidogo, test unafanya kujua huyu ni mvumilivu, je, anaweza kuwa mama familia.
Jaribio gani umesema ile labda hasa nilimpa ile lakini akalivuka?
Kwa kumfuatilia alionekana ni mwanamke msichana ambaye ni mvumilivu kwa historia yake ya maisha, amepitia mambo mengi, amepitia changamoto nyingi. Kwa hiyo nilivyoziangalia zile changamoto zake nikagundua ni mwanamke ambaye anaweza kukaa nyumbani, kulea familia na kuwa mvumilivu katika ndoa.
Bi Eliza, kwenye mahusiano kuna panda na shuka nyingi sana. Tuseme kwamba katika kipindi cha uchumba ni kitu gani ambacho sema hichi tulikipitia situation hii labda ikatetelesha hata kidogo yani. Situation gani mlipitia wakati wa uchumba?
Kuto kujibu meseji wakati, kuto kupokea simu, unaweza ukakasirika sana kwa sababu mtu ananidharau, meseji yangu amesoma, lakini nilikuwa najipa subira, ngoja nisubiri kesho, labda atabadilika, atabadilika, lakini nadhani nimepata matokeo mazuri.
Na kujibu shortcut kupo. Kabadilika sasa hivi. Sasa hivi sasa tunaingia kwenye sherehe tunamaliza, ni kitu gani ambacho unatamani kwenda kukiona ndani ya ukumbi?
Watu kufurahi, sherehe, ipendeze yani.
Na kwako ndugu yangu, labda kuna jambo ambalo unatamani sana uende kuliona ndani ya ukumbi?
Kikubwa ni sherehe, watu kufurahi, watu kucheza, watu kunywa vizuri, yani kila kitu kiwe vizuri, watu wanywe, washibe, wacheze. Kikubwa ni kufurahia siku ya leo. Siku
First born wa kike wa kiume?
naitarajia kidume fulani.
Kidume fulani vikianze. Mama huo kwako naye pia umeafiki kidume ama una kwako naye pia unasema huyu ndaanze?
Hapana, atakuwa kike.
Wa kike. Hapa kuna vita hapa katikati. Asanteni jamani.